Jina anaitwa Mrisho Haji Mrisho, ni mwanafunzi wa skuli ya kilimo Kizimbani, Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Karibuni wakulima katika banda letu la skuli ya kilimo. Hii ni sehemu ya tamasha la Nane Nane ambapo tunaonesha njia gani mkulima anaweza akazitumia za kisasa akaweza kulima sehemu ndogo na akapata kipato kikubwa. Kama mkiangalia shamba letu ile hapa lina miti mbalimbali, lina mboga mboga mbalimbali ambazo hizi zote tumezilima sehemu ndogo, lakini ukiangalia mkulima anaweza akapata kipato kwa sababu hata ukiziangalia hali yake zimefanya vizuri.
Sana tunafanya biashara ni vizuri na viongozi wanatuongoza ni vizuri. Lakini malalamiko yetu kama hivi tunavyoshiriki katika Nane Nane, tunashiriki maonesho, viongozi wana huduma ni nzuri, utaratibu ni mzuri, lakini kwamba kitu kikubwa kinatukwaza kama hivi unavyoona biashara zetu. Mabanda wanatupa, lakini mabanda yanakuwa ni madogo, na sisi wafanya biashara ndio mpaka tunakaa nje. Biashara tunahitaji kuleta kwa wingi, lakini tunashindwa kutokana na nafasi ndogo. Kwa hiyo ndio unakuta kitu kinatukwaza sana, lakini tunashukuru sana, uongozi ni mzuri, na tunashukuru riziki tunapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kile tulichopangiwa ndicho tunachokipata.
Naitwa Hija Yusuf Juma. Mimi ni mmoja katika niliyopata nafasi ya kuja kuhudhuria kwenye tamasha hili la Nane Nane, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 rasmi, ambayo leo tumekusanyika hapa wanajamii kutoka sehemu tofauti tofauti. Lengo na madhumuni ni kuja kujionea mambo tofauti tofauti ambayo yanafanywa kwenye sherehe hii. Miongoni mwa mambo hayo ikiwemo ni kujionea wanyama tofauti tofauti, lakini pia kujifunza mimea tofauti tofauti ambayo inapatikana maeneo haya ya Kizimbani. Miongoni mwa mimea hiyo ikijumuisha kama vile michicha, mboga mboga nyinginezo pia zinapatikana. Lengo na madhumuni pia ya kujionea mimea hiyo ni kujifunza kuhusiana na faida tofauti ambazo zinapatikana, na nashukuru nimeelimika sana pamoja na wanajamii wenzangu ambao tumehudhuria hapa. Basi tunawakaribisha wengineo ambao bado hawajafika hapa waje wajionee mambo tofauti. Hapa pana mambo mengi, ikiwemo pia watapata kujifunza mashirika ya nyumba, ikiwemo pia mafunzo kuhusiana na TRA, lakini pia kuna mambo tofauti tofauti wakiwemo wafanyakazi wa huduma za mabenki kama vile CRDB Banks pamoja na huduma nyingine, wote wanapatikana hapa. Hivyo karibuni tuje tusherehekee kwa pamoja.